Soko la Sido Mwanjelwa jijini Mbeya limeteketea kabisa kwa moto mkubwa usiku wa kuamkia leo, ambapo inakadiriwa vibanda 2000 vimeteketea. Tayari serikali ya wilaya ya Mbeya imeunda tume iliyopewa siku 5 kuchunguza chanzo cha moto huo. Hata hivyo, pamoja na kuundwa kwa tume hiyo, wafanyabiashara wa soko hilo wamedhamiria kujenga vibanda vilivyoteketea kwa gharama zao bila kusubiri majibu ya tume iliyoundwa. Kakuru Msimu anatuarifu zaidi.
Baada ya tukio la Agasti 15 ambalo limetokea majira ya saa 2:30 za usiku katika eneo hili na kuteketeza vibanda vyote kama inavyoshuhudiwa, hatimaye wafanyabiashara hawa wameamua kuja na mbinu mpya. Kama inavyoshuhudiwa, wafanyabiashara katika eneo hili wameamua kusafisha eneo hili ili kuhakikisha kuwa kila mmoja anarejea kwenye eneo lake la biashara.
Tumeunguliwa mara tatu. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara hapa wameunguliwa mara tatu, kuna wafanyabiashara hapa wameunguliwa mara mbili. Na ikumbuke kuwa mara zote hizo hatujai kupewa pole na serikali kwa maana ya kupewa hata mbao mbili mbili.
Kwa sababu tumejifunza, tuliwahi unguliwa mara kwanza, mara ya pili na hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo tumeona vizuri sasa hivi afadhali tukajenga vibanda hivi angalau viweze kutusaidia kwa ajili ya kuweza kudumu.
Sisi tunawasikiliza viongozi wetu walivyosema, kila mtu arudi eneo lake asafishe kwa ajili ya kuanza kujenga vibanda vya matofali na kuendelea na kazi zetu za kila siku.
Kulingana na katibu wa soko hili la Sido, Alan Singogo, wao kama wafanyabiashara wamekuwa na kauli moja, na kauli yao ni kuhakikisha kuwa soko hili linarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini kubwa zaidi, ametoa kilio chake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurejesha eneo hili katika halmashauri ya jiji la Mbeya kutoka mikononi mwa Sido ambao wamekuwa wakilimiliki kwa miaka yote.
Tunamuomba Rais abatilishe ardhi hii sasa itoke kuwa mamlaka ya Sido iende kuwa kwenye halmashauri ya jiji, kwa maana liwe soko rasmi lenye kumilikiwa na halmashauri. Tuondokane na migogoro hii iliyopo midogo midogo ya hapa na pale.
Paul Ntinika ni mkuu wa wilaya ya Mbeya. Hapa anawataka wafanyabiashara kusitisha mara moja ujenzi wa vibanda vipya vya matofali kwenye eneo hilo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo shughuli zote katika kipindi hiki wakati tume inafanya kazi nielekeze zisimame mpaka pale kamati itakapotoa taarifa na mimi nitakapowasilisha taarifa hii kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaombe wananchi wawe wavumilivu, wasijichukulie sheria mkononi, kwa maana.